Na mkesha huu bwana umeandaliwa na kanisa la Pentecost Motomoto Church chini ya Bishop Eliasafi Mathayo. Nadhani wale mnaotufuatilia kupitia Motomoto TV mnaona namna ambavyo mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya watu wanaosumbuliwa na magonjwa na shida mbalimbali, wamekuwa wakifunguliwa kwa viwango vya ajabu. Mimi niseme tu neno moja, usichoke kuifuatilia hii chaneli kwa sababu itakusaidia sana kukua kiroho na kuwasaidia watu wengine ili waweze kufika katika nyumba ya ishara na maajabu. Sasa ujio huu leo tuko wapi? Leo tuko maeneo fulani yanaitwa Salasala Muungano katika jiji hili la Dar es Salaam. Mimi ni moja kati ya watu wenye bahati ambao leo nimepata neema ya kumhoji maswali mawili matatu mchungaji wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tukikutana na makamanda kama nyinyi ambao mnafanya vita katika ulimwengu wa roho, kuna wakati tukijaribu kutafakari tunaona namna gani mnamgaragaza shetani.
Ndiyo, tuko vizuri na Mungu, tunatumika ipasavyo Mungu alivyotutuma yeye.
Mkesha huu umekuwa umeandaliwa kwa muda mrefu sana na umefika katika hii huduma yako ya Pentecost Motomoto Church. Ukiwa kama mchungaji una neno gani kwa Bishop wako Eliasafi Mathayo na kwa Watanzania ambao yawezekana kwamba huwa hawakumbuki kwenda kwenye mikesha ya namna hii?
Kwa kweli kiufupi kabisa ninamshukuru Bishop au baba yangu wa kiroho Eliasafi Mathayo kwa kuona ni vema alete mkesha ndani ya tawi ambalo liko Muungano hapa Majengo. Tunamshukuru Mungu sana kupitia mkesha huu uweze kubadilisha maisha ya watu na uweze kubadilisha kuwatoa watu sehemu nyingine na kuwapeleka sehemu nyingine tena.
Yawezekana wako watu katika viwanja hivi au maeneo ya Salasala na wanafuatilia Motomoto TV na wangetamani kuabudu katika huduma hii ya Pentecost Motomoto Church na hawajui ni namna gani watafika. Unaweza kuwapa maelezo gani?
Kiuchache ukitufuatilia kwenye YouTube unaweza kutupata jinsi tunavyoendelea na huduma yetu, lakini pia tawi la Muungano la Majengo tunajitahidi kupeleka injili kila mtaa na kila nyumba ili watu wampokee Yesu.
Sasa kwa wale wakazi sasa ambao wako eneo hili la Salasala au niseme wilaya hii ya Kinondoni, eh? Ni wilaya ya Kinondoni?
Ndiyo, ya Ubungo.
Wilaya ya Ubungo.
Yes.
Okay. Katika wilaya hii ya Ubungo, eneo hili sasa kuna watu inawezekana wapo katika wilaya hii ya Ubungo wanatamani kuhudhuria kwenye huduma ya Pentecost Motomoto Church ili waendelee kuupata huu moto ambao uko katika huduma hii. Yaani wale ambao wako katika hii area unawaelezaje? Wanawezaje kufika katika hii tawi la Pentecost Motomoto Church
Wakiweza kuhitaji kufika hapa, tumeweka matangazo mbalimbali, tumeweka mabango na pia tunaendelea kupeleka injili kwa kila Mtanzania ambaye yuko maeneo haya
ili afikiwe na neno?
ili afikiwe na neno la Mungu.
Mimi na swali kidogo.
Ndio.
Uko tayari nikuulize?
Yes.
Uko tayari mchungaji?
Tayari, yuko tayari.
Kweli?
Ndio.
Leo tunamgaragaza shetani kweli?
Ndio. Shetani leo lazima ajue kama kuna watu gani wamekuja katika mkesha huu.
Kabisa.
Ndio.
Mara ya mwisho wewe, mara ya mwisho kabisa kudanganya ilikuwa lini?
Mara ya mwisho kudanganya nilikuwa bado sijampokea Yesu. Lakini nilipompokea Yesu naendelea kuzungumza ukweli wa Mungu.
Kwa uongo uliisha pale ulipompokea Yesu.
Yes.
Kwa mtu akimpokea Yesu anatakiwa aache uongo.
Aache uongo, aache sio uongo tu, aache kila chochote alichokuwa nakitenda tofauti na machukizo ya Mungu ili amwangalie Mungu.
Hebu unaweza ukaelezea kidogo nini umuhimu wa mkesha? Yaani mikesha ina umuhimu gani kwa wanadamu?
Mkesha una muhimu kwa mwanadamu. Cha kwanza kabisa, unaweza ukawa unateseka na mizigo ya dhambi, magonjwa, au unaona mambo yako hayaendi, lakini wakati unapoendelea kuhudhuria mikesha, maana yake ni maombi, kuna vitu vinaachiliwa kwenye maisha yako. Yawezekana unasikia habari hii ambayo tunahojiwa kama mchungaji katika tawi la Pentekoste Motomoto. Ni kanisa ambalo Mungu anaonekana kwa viwango vya juu sana, kwa sababu tunamhubiri Mungu aliye hai, hatumhubiri Mungu kwa kupapasa. Ndio maana Mungu anaendelea kujibu mahitaji ya watu wake.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mimi najua kwa sababu kuna siku nilikuona ukiwasha moto jimbo la Mashariki pale na mapepo yalisalenda.
Amen. Ndiyo.
Kwa tunaona namna ambavyo ndani yako kuna nguvu ya Mungu.
Amen.
Asante sana mchungaji. Kwa kumalizia tu. Sijamuona mama hapa, yuko wapi?
Mama hajafika bado lakini anakuja.
Kwa mara ya mwisho kumwambia mama nakupenda ilikuwa lini?
Kila siku namwambia nampenda.
Hebu mwambie kwenye kamera hapa, mwambie.
Hayupo.
Mwambie tu kwenye kamera hapa ili akiona interview ajue kabisa kwamba mme wangu alisema mbele za watu tena kwa mara nyingine. Achana ile siku ya harusi ile.
Oh. Kiufupi kabisa niseme kwamba ninaye mke wangu kipenzi, ninampenda sana sana sana. Ndiye ambaye tunashirikiana naye kwenye huduma hii ya Mungu. Kwa hiyo tuko vizuri na anaupendeza hata moyo wangu pia na moyo wa Mungu.
Shemeji umesikia bwana, umesikia? Mimi niseme tu kwamba baba amesema kabisa kwa moyo wa dhati kwamba yeye anakupenda, na katika mkesha leo amesema tutakuona. Si tutamuona?
Ndiyo atakuwepo.
Basi kamera yangu na mwandishi wangu Jennifer tutaendelea kumtafuta popote alipo, naye tumsikie kidogo, huduma inaendeleaje?
Amen.
Je, vita inaendelea?
Amen. Vita inaendelea lakini kwa kuwa tuna Mungu tutavuka.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante kwa muda wako.
Amen.
Asante.
Asante.